Asifiwe.
Amen.
Amen. Nitakwenda sasa kipengele cha ujana. Nimesema somo letu linasema kijana na ujana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeshapata kuelezea kijana ni nani na maeneo ambayo kijana anategemewa. Sasa tukija kwa upande wa ujana, unaweza ukajiuliza ujana ni nini? Haleluya.
Amen.
Ujana ni kipindi cha mpito. Ni kipindi cha mpito, maana yake sio cha kudumu, ambacho unatoka utotoni kuelekea utu uzima. Kwa hiyo ni kipindi tu na si cha kudumu. Tuseme kama ni zawadi, kwa sababu ukishatoka ujana ukaingia uzee, yaani hakuna namna ambayo unaweza ukarudi tena ukawa kijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika maisha yetu kama wanadamu, sehemu kubwa ya maisha yetu inategemea umeishije ujana wako. Uzee wako unategemea umeuishije ujana wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wazee ambao sasa hivi wanaweza wakawa wanajutia kwa namna ambavyo waliishi maisha yao ujana, labda hawakuwekeza vizuri, hawakuwafanya yale mambo ambayo yaliwastahili wao kufanya. Kwa hiyo sasa hivi wanajutia, mtu anakuambia natamani ningerudi kuwa kijana, lakini ameshapoteza nafasi ya ujana, imeshapita kwa sababu ni kipindi cha muda, sio cha kudumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumshukuru Mungu, sisi tupo katika hiyo level ya ujana sasa hivi tunaishi. Kwa hiyo katika ujana huu, katika kipindi hiki, hakikisha unaishi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Ukiangalia katika mduara wa maisha, katika maisha yetu tunaishi mara moja tu duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto akizaliwa, actually mtoto anapozaliwa yeye mara nyingi anakuwa anategemea sana wazazi au walezi wake. Haleluya.
Amen.
Kwamba hatima yake ipo mikononi mwa wazazi au walezi wake. Lakini baada ya kufika ujana unaanza kujitegemea. Amen.
Amen.
Na maisha yako ya ujana ni wewe ambao unaamua niishije, yaani atajitamani mbele yako. Katika ujana unayejiamulia ni wewe, kwa sababu ni kipindi ambacho mtu anakuwa huru, anafanya maamuzi yake binafsi. Hasa maamuzi yako ya ujanani ndio ambayo yataamua uje uishieje katika uzee wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Ukitoka katika ujana unapata uzee, uzee kifo. Haleluya.
Amen.
Sasa katika hicho kipindi cha ujana, wenzetu wanasema watu wa dunia, nimesema duniani kwamba unatakiwa ule ujana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Actually unatakiwa ujue kwamba yaani hilo neno kula ujana kwa upande wao wanalichukulia kwa namna ambayo yaani sio nzuri, kufanya mambo ambayo sio mazuri sana. Haimaanishi kwamba sisi Mungu hajataka labda tufurahie ujana wetu, hapana. Kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Mhubiri sura ya 11 mstari wa 9, atakayepata namba asome.
Mhubiri 11 mstari wa 9 unasema, wewe kijana ufurahie ujana wako na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukazitende njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema wewe kijana ufurahie ujana wako. Kuona sisi kama watu tuliookoka, neno la Mungu linatuambia tufurahie ujana wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufurahie ujana wako. Lakini mwishoni amesema ukumbuke kwamba lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuletea hukumu. Kwa hiyo katika kufurahia ujana wako, ujue kwamba kuna hukumu inakuja. Kwa hiyo katika kufurahia ujana, furahia katika mambo yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa nimeandika baadhi ya mambo ya muhimu ya kufahamu kuhusu ujana. Haleluya.
Amina.
Jambo la kwanza unatakiwa ujue kwamba ni mpango wa Mungu mwanadamu yoyote aufurahie ujana wake. Kama hapo tuliposoma kwenye Mhubiri, amesema wewe kijana ufurahie ujana wako. Kwa Mungu pia ni mpango wake kwamba sisi kama vijana tufurahie ujana wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jambo la pili unapaswa kufahamu ni kwamba wakati wa ujana mwanadamu anakuwa na uwanja Kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki. Hauwezi ukafurahia ujana ukifanya maovu afu mwishowe ukasema neno la Mungu limesema tufurahie ujana, umetenda maovu ukifikiria hakuna hukumu. Kwa hiyo tujue katika kufurahia ujana kuna hukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini jambo la nne unatakiwa ujue kwamba ili ujana uwe na matokeo kinyume na ubatili, mwanadamu hauna budi kujitenga na uovu au dhambi. Haleluya. Ili ujana uwe na matokeo kinyume na ubatili, mwanadamu hana budi kujitenga na uovu au dhambi. Ukisoma hiyo hiyo Mhubiri 11 mstari wa 10, neno linasema, kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia imesema ujana ni ubatili na utu uzima pia. Sasa ili uondoe, ili uwe na matokeo kinyume na huo cha ujana ambao ni ubatili, unatakiwa ujitenge na uovu. Haleluya.
Amen.
Unatakiwa uishi maisha matakatifu ambayo yatampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la tano linasema mwanadamu anaweza kujitenga na dhambi na kuwa na ujana wenye matokeo kama tu atamkumbuka Mungu angali kijana. Mwanadamu anaweza kujitenga na dhambi na kuwa na ujana wenye matokeo kama tu atamkumbuka Mungu akiwa angali kijana. Tunajua Mhubiri 12 mstari wa kwanza inasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kwa hiyo ili uwe na ujana wenye matokeo, unatakiwa ukumbuke Mungu Muumba wako ukiwa kijana. Bwana Yesu asifiwe.